Mimi na mume wangu tuna kawaida ya kutokuachana kwa muda mrefu, yani nikiwepo sehemu na yeye yupo, simu yangu anashika, simu yake anashika. Kwa hata nikitaka kuwasiliana na watu ambao tulikuwa tunapanga jinsi gani ya kumsurprise ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ilibidi nibadilishe majina ya watu nilivyowasave ili iwe rahisi ya mimi kupata mawasiliano na hao watu aisee. Lakini this time nilipata kidogo muda mzuri wa kuandaa kwa sababu alisafiri akaenda Nairobi kwa ajili ya set. Kwa hiyo nikawa kidogo nina kaupenyo ka siku kama moja mbili before. Kwa hiyo nikaanza kuorganize na crew ya wadogo zake, Sam, Suma, Ismaili, kuna wadogo zake fulani hivi, yani tuko vizuri. Yani crew yetu yani sisi bomba sana. Tukiamua kufanya jambo linakuwa. Kwa hiyo sisi mimi na yeye huwa tuna kama tunakushindana kwa sababu nani atamfanyia kitu cha kumsurprise sana mwenzie. Kwa hiyo ikifika birthday yangu anakuja na idea ya kunisurprise ili nisishtuke. Yaani tunashindana nani atamfanyia mwenzie kitu kizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni best moment ever kuandaa kitu kwa ajili ya mtu unayempenda. So nikafanya mawasiliano na watu. Upendo wangu mimi ni mkubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufanya kitu cha tofauti. Nikaanza kutafutana na baadhi ya watu. Nikagundua kuna natamani kumfikishia ujumbe kwamba nampenda sana. Nikaja nikapata idea ya kumtafuta kaka mmoja anaitwa Khan. Amekuwa akitrend sana, anaongea ongea maneno fulani hivi mazuri. So nikaongea naye, nikamwambia, na ninajua mume wangu anamsikiliza, anapenda kumsikiliza. Kwa hiyo nikamueleza nataka umwambie mume wangu jinsi gani nampenda, tulipotoka, tunapoelekea, kama hivyo. Kwa hiyo nilivyompata nikasema huu ujumbe utamfikiaje? Kumtumia kwenye simu tu hivi it won't be a surprise. Kwa hiyo nikaona nitafute sehemu ambayo nionyeshe dunia kiasi gani nampenda mume wangu. Kwa hiyo nikamtafuta mtu mwingine anaitwa Vido. Vido ni shemeji yangu. Shemlove yuko vizuri sana, yani hana maringo, mtu poa sana. Nikamwambia Vido, nataka nifikishie ujumbe mume wangu, natamani ausikie in a way ambayo atakuwa surprised. Kwa hiyo akaniambia nitamwalika kipindi then uje umfanyie surprise akiwa pale.
Vido Vidox tuna deal na stories za entertainment na entertainment reports leo bana, kunayo
Yeah.
namna imekuwa kubwa zaidi.
Kunao namna.
Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, humu ndani tuko na brother from another mother, Gabo.
Yeah.
Yeah, mwigizaji.
One of the very best, man.
Yeah. Shabiki wa Simba. Oh.
Birthday boy. Noma.
Niliona clip yake moja hivi baada ya game ya Simba alikuwa anahojiwa. Tokeo halikuwa zuri, ile tokeo la mwanzo ilikuwa Yanga na Simba ile. Bwana Gabo kama alibadilika hivi.
Sura yake ilikuwa nzito.
Ala. Iko no. Bana, uko fresh ndugu yangu?
Eh bwana, niko poa sana.
Nakusikia kwa mbali sana.
Niko poa sana.
Yes. Leo tumebarikiwa bana kuwepo na Gabo. I am excited kwa ajili ya Video Vidox kwenye Entertainment News. Gabo, mimi ni shabiki mkubwa sana wa kazi unayofanya.
Eh bwana, shukrani sana.
Nilikuwaga nikikuangalia namuona Idris Elba huyo hapa. Navutiwa na vitu vingi ambavyo ulivyo navyo. Reality ambavyo unaonekana ukiwa unaigiza.
Okay.
I'm loving it. Congratulations kwa vitu ambavyo umekuwa ukivifanya.
Shukrani sana sana sana.
Ni vikubwa sana. Yaani I'm sure watu wengi wanaiona hiyo na wanavutiwa nayo.
Asante sana. Yeah. Shukrani sana, mimi nashukuru sana ya.
Yes, tunakukaribisha sana leo kwenye Amplifier.
Asante sana. Okay.
Tumefurahi kuwa na wewe. Eti video imekuwaje hii bwana?
Unajua leo ni siku ya Gabo. Gabo leo amezaliwa siku kama ya leo, lakini miaka kadhaa nyuma. Tumemfahamu kwenye vitu vingi. Sasa alikuwa anapita tukasema hebu tupate baraka kidogo kwenye Amplifier msikilize kidogo ili aweze kusikia chochote kitu.
Because why not? Hivi nikiuliza umetimiza miaka mingapi nitakuwa nakukosea?
Upo sawa tu.
Umetimiza miaka mingapi sasa hivi Gabo?
39.
39.
Yeah.
Okay.
Nice, nice, nice. Few minutes kuelekea 40.
Yeah.
Ndani ya miaka 39 ambayo umefanikiwa kuishi duniani, ni kitu gani Gabo yuko proud nacho sana kutoka kwake?
Yep. Da, bwana mimi naona kama nikiangalia watoto. Yes.
You're very proud of your kids.
Yes, yeah.
Nice.
Nafurahi sana.
Nice.
Sio fedha, sio magari.
Haya, hivyo vitu vingine kwa sababu mpaka sasa mimi napambana kwa ajili yao. Ya, kwa kama napambana kwa ajili yao manake naona vitu vingine vyote nothing kwangu. Yes, yeah.
Hongera sana.
Shukran sana.
Wako wangapi watoto?
Watoto bwana wapo watatu so far.
Yeah.
So far, yani
Eh,
Kuna jiongeza.
wanaongezeka wengine.
manake wanaendelea. Yes, wanaendelea kuja.
Oh, of course wanaendelea kuja.
Una mpango wa kuwa na watoto ngapi kwani?
Mimi bwana kama timu ya volleyball fulani.
Hivi timu ya unakuwa sita hivi.
Oh.
Sita. Sita manake Unazungumzia sita of course, saba nakusudia mimi kuwa na watoto saba, lakini sasa nikiwa na watoto sita, reserve mmoja kwangu inatosha.
Nice.
Do. Kwa nini umefikiria kuwa na watoto wengi hivyo?
Sio wengi watoto saba, sio wengi.
Kweli?
Sio wengi.
Wewe umejiandaa?
Sio wengi sana. Wewe kwenu mko ngapi vile?
Mimi niko peke yangu.
Peke yako?
Ndio maana mbona ni wengi.
Ndio maana umeona wengi baba.
Yeah.
Sawa sawa.
Eh?
Miongoni mwa vitu ambavyo labda Watanzania wangefahamu ikiwa ni siku yako muhimu ni nani alikushika mkono kuingia kwenye tasnia.
Yeah.
Huenda watu wamemwona Gabo ambaye ameshashinda tuzo nyingi sana. So far kwanza una tuzo ngapi?
Hii bwana tuzo nyingi pale kwenye kabati langu nikitizama kama 15 zinafika.
Kwa filamu.
No.
Ni filamu 15 kubwa zinazojulikana kama 8.
Mshindi wa tuzo 15. Aliyekushika mkono kwenye filamu.
Yani zinajulikana maanake unazungumzia Zifu, Zanzibar Film International, zile festival na nini hivyo, lakini zingine mtu unakuwa yeah, unapewa tu.
Hatari sana. Unazo ambazo huwaga unazipata.
Yani kwa mfano tuzo ya mwaka jana nimechukua Rwanda, msanii anaopendwa Rwanda hapo.
Nice, nice. Ulijiona hapa? Ulijiona hapa ulipo wakati unaanza shughuli zako ulijiona?
Hapa leo, hapa nilikofika leo. Ni baraka za Mungu kwa kweli.
Ila ukujiona.
Yes. Lakini kitu ambacho nakifikiria kwangu ni kikubwa kuliko hapa nilipo. Yes. Hapa nilipo naona bado sana. Ni sana mtu ambaye ameanza.
Yeah.
Lakini mimi najiona mtu fulani hivi na nitafika. Yaani nitafika. Sio nitafika kwa maneno tu ya harakati au nini. Yaani nitafika kwa vitendo ambavyo ninavifanya ili niweze kufika kule ambapo na yeah.
Na mimi yani personally natamani nikuone ukifika.
Utaniona soon man.
Nahisi una deserve kabisa.
Utaniona soon kwa sababu kama mwaka huu nimeonekana kwenye festival kubwa Toronto. Yaani unazungumzia festival kubwa duniani zile, ile ni ya pili manake.
Mm.
Yeah.
Toronto mimi screening imefanywa pale vuta nikuvute, kwa hiyo ina maana kama kwa hiyo inawezekana yani nikafika hapo.
Ni sehemu ya mafanikio yake. Unasafiri sana siku hizi na swali langu litabaki pale pale. Ni nani alikushika mkono kuingia kwenye hii tasnia?
Yeah. Marehemu Bwana Mungu ailaze roho yake pema, Juma Kilowoko.
Nice.
Yes, Sajuki.
Sajuki ndo alikushika mkono.
Yes, yes, yes.
Akakwambia Gabo unaweza kuigiza.
Yes. Alisupport kile kitu ambacho niko nacho ndani yangu. Yes, kwa sababu ilikuwa rafiki yangu, tunajaribu kuzungumza mambo mengi. Yeye mwenyewe bado. Yaani wakati huo yeye mwenyewe bado. Umenifahamu, mimi nasoma. Kwa hiyo kile ninachozungumza yeye akafeel kwamba mshikaji kumbe anacho. Kwa hiyo sasa yeye alipokuwa kama tayari amesimama na miguu miwili, akabidi yep, yes.
Okay.
Yes.
Millard, kama ufahamu, Gabo ni miongoni mwa waigizaji ambao wako proud na ndoa yake.
Wow.
Licha ya mke wake sio mtu wa mitandao, ila hajawahi kumficha.
Mm.
Sio kama unalijua hilo.
Okay.
Na amekuwa akiposti mara kwa mara, hata mara mwisho aliposti kitu kama video fulani ya TikTok hivi.
Yeah.
Mama umemuingiza rasmi kwenye kuigiza.
Nimeona anapenda kile ambacho mimi nafanya. Sijamuingiza, lakini huwa anatizama movie nilizofanya hapo nyuma, alafu anachukua kipande kinachomvutia anafanya.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaposti kwa maana ya kwamba nimefurahi kwamba ana appreciate kitu ambacho mimi nafanya.
Okay.
Yeah.
Angalia kwa makini, haina kurwa, haina doti, ni mwendo wa donto dononto, ngoma na ushanti na utarari, macho yako ndo zadi yako, kasanga naye mwana. Unaangalia kwa makini, naanza kuvichanganya, hapa yenye bahati, hapa yenye bahati, hapa yenye bahati. Mmeangalia wote kwa makini, hapo tupu, hapo tupu. Kabla sijaanza kuvichanganya, ya kati ndio yenye bahati. Ni mwendo wa ado ado, nasema donto dononto, ngoma na ushanti na utarari.
Unajua lakini naye anakupenda.
Najua.
Unajua. Basi mke wake bwana ana kitu chake hapa, akasema hiki kikipita kwako kinaweza kikaa kina maana nyingine kubwa kwenye maisha yenu na kwenye safari yenu.
Najua. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa shida ikaja sehemu moja. Tangu asubuhi yuko nyumbani siku yake ya birthday, ambao usiku wake tulimwagia maji kama kawaida, tukakata keki kama kawaida. Kwa hiyo kilichotokea siku ambayo iliyofuatia ilikuwa ndo birthday yake, yuko nyumbani, akawa ananiuliza, au mbuzi mnachoma saa ngapi, mbona sioni ekaeka ya majiko or anything kinachoendelea? Nikamwambia unajua watu tuliambia watu ni usiku. Kwa nadhani kutoka kwenye interview ndio watu wataanza kuleta hivyo vitu hapo. Okay. Naenda saluni kunyoa, nikamwambia sasa. Sasa mtu alokuwa naye ameenda naye saluni ni shemeji yangu. Nikawa sasa ikabidi sasa ndo nimwambie kwamba nataka mkitoka hapo msirudi nyumbani, kwa sababu angewahi kurudi nyumbani angegundua hakuna majiko, hakuna vitu vya tofauti. Nikapata idea ya kumkataza asiende saluni, nikamwambia utachelewa kwenye interview. Utachelewa kwenye interview, muda umeenda. Kwa hiyo nikatafuta namna ya kumchelewesha. Kwa hiyo alipokuja kuangalia saa akaona zimebaki dakika chache, kwa hiyo hakwenda tena saluni. Akaenda kwenye interview. Wakati huo ameniacha Mimi nyuma nilitakiwa kuwa na baada ya dakika 15 nimfuate yeye. Kwa hiyo nikaoga haraka haraka hapo, nikajipaka poda foundation, nikakimbia nyuma ili nikiitwa pale akiwa yuko ndani ni waste time. Kwa hiyo tumeenda pale kweli nikamsurprise, akawa very surprised. Kiukweli napenda sana na nilifurahi kumuona amekuwa surprised kwa sababu najua hakutegemea ambacho nilimfanyia pale. Nilitisha sana kwa sababu nimefikisha ujumbe in a way ambayo najua hawezi kusahau, na nimeidhihirishia watu wengi waliokuwa wanasikiliza kile kipindi kwamba mimi ni kiasi gani nampenda mume wangu, and I really do.
Mke wake bwana ana kitu chake hapa, akasema hiki kikipita kwako kinaweza kikaa kina maana nyingine kubwa kwenye maisha yenu na kwenye safari yenu.
Yeah. Okay. Okay.
Na uzuri alikiandaa kwa mfumo wa video na wasikilizaji watasikia kwa mfumo wa audio.
Okay.
Tusikie kidogo.
Oh, wow, wow.
Latifa Babla, kipenzi cha Zigamba, mama watoto wako. Kwenye ahadi zake mke wako anazopenda kutimiza kwako, usisahau kukupenda baada ya kesho. Happy birthday to you bro. Huyu mwanamke wako alishamaliza kukuhesabu kama matokeo ya dua zake. Mwanaume wewe umesimama kama baraka asiyopenda imuondoke kwa sasa. Anaweza kurudi amechoka mke wako. Hashindi kuja na hasira za kwenye vikoba nyumbani. Ila ingekuwaje kama kwenye nyumba haupo wewe kipenzi chake? Kwake tafsiri rahisi ya mapenzi ni uwepo wako kwake. Kwenye lugha ya mahaba pia atakutaja wewe. Asante kwa kufanya wewe kwa pumziko lake la milele. Na kupenda ni ladha ya kwanza kwenye maneno anayostahili kuyasikia kila asubuhi kutoka kwako. Anakuahidi akipata zuri kuliko hilo, atakwambia kila leo. Kabla jua lijazama magharibi yake, anakuahidi atakuwepo kila utakapomhitaji. Atakuwepo pia muda ambao dunia haihitaji kukusikiliza Gabo. Atayasubiri machozi yako kwa neso ya kiganja chake. Basi tabasamu kila ukijua kuwa yupo. Yupo kwa ajili yako mkeo. Atakayekuja kuzivumilia karaha zake baada yako hamjui. Usije kufikiria kuishi mbali na hisia zake, utamuua. Yeye ni mgonjwa wako special. Treatment zako bora ndo zinamrudishia ugonjwa na kuuponya pia. Basi usimpe discharge ya haraka. Ewe dokta, mapenzi yake amekuzoea mwanamke wako. Wanamjua tofauti huko nje. Wanaweza pia kuamini utakavyovisikia kuhusu yeye, ila yeye wa ukweli ni huyu kwenye mikono yako laini ukimkumbatia. Yeye ni huyu mwanamke anayekuheshimu na kukuthamini kwa wakati mmoja. Yeye ni huyu anayekupenda kweli, mke wa maisha yako.
Wow.
Hatari bana.
Naliona chozi la Gabo. Da.
Hatari.
Eh?
Kwa asiona Gabo amedondosha chozi.
Kitu cha surprise ujue.
Hatari sana.
Bwana da, shukrani sana bwana.
Wow.
Shukrani sana yani kwa niaba yake pia. Unajua nikwambie kitu Millard bwana.
Yeah.
Mimi nampenda sana mke wangu.
Safi sana.
Sana sana. Yaani na yeye anajua kama mimi nampenda.
Nice.
Safi sana.
Umeona bwana. Kiasi kwamba cha kwangu mimi cha kwake.
Yeah.
Hata cha kwake kikibaki kuwa cha kwake, it's okay, lakini changu mimi chake.
Wow.
Nice.
Yani nikisema hivyo maana yake mpaka maisha yangu mimi, simu, kila kitu yani na ruksa nimeitoa mwenyewe. Kwa hiyo yani sikutegemea kama atafanya kitu kama hichi. Lakini tu maneno yalikuwa yanazungumzwa na Kani hapo. Nampenda sana mke wangu.
Sikuwa najua kama amelia ndani. Nilipomuona nimuona kama mtu ambaye alikuwa kama ana wasiwasi, kama ameshtuka, lakini sikujua kama amelia. Baadaye nakuja kuona interview ilivyoenda, kwa sababu nilikuwa nje, nikagundua kwamba alilia. Kuna kitu kiliniingia, nikagundua kwamba mume wangu ananipenda sana sana sana. Kwa hiyo ni best feeling ever ambayo nimewahi kuipata, na imefanya kama imeniongezea mapenzi fulani hivi kwake. Kwa yani kama kulikuwa kuna asilimia za mapenzi ile imezidisha baada ya kuona how amereact kutokana na ile surprise yangu. Kwa it was so touching.
Love ipo wazee. Hatari.
True love bado ina exist.
Bado kwa ukubwa tu.
Miaka mingapi sasa hivi?
Ni mwaka na nusu.
Toka meza.
None.
Toka nimemuoa yeye.
Okay, relationship.
Yes, kwa sababu mimi sijakaa naye kwenye relation kama miezi 3.
Acha bana.
Yes, yeah. Relation kama miezi 3 tu alafu nikamuoa.
Ilikuwa miezi
Yaani nikahisi huyu ni sahihi ambaye namuomba Mungu kila siku ndo mke ni huyu.
acha.
Yeah,
Nini hasa kilikufanya uone huyu kwa kweli anatakiwa awe mke wangu?
kabla sijaoa nilikuwa namwambia Mungu naomba mwanamke wa staili gani na gani, na nikimuona nimuone kwa ishara zipi.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomuona zile ishara zote zikawa zimetimia.
Nice.
Nikajaribu kumwambia kwamba mimi ni mtu fulani na madhaifu haya na haya na haya. Akaniambia na yeye ni mtu fulani. Umenifahamu, amezaliwa juu ya mwezi wangu, kazaliwa yeye wa 7, mimi nimezaliwa wa 6.
Yeah.
Umenifahamu, nikamwambia mimi nazaliwa Juni, mimi ni jini, manake 6 ya 6. Umenifahamu vizuri bwana, mwisho namaliza 3. Kwa hiyo kuna haya na haya na haya na maamuzi haraka, jina langu ni S manake, unaona. Kwa hiyo tukafahamiana, tukaelewana. Kwa hiyo baada ya hapo tena, yani yes, yani sijui yategemee tu karama ya Mwenyezi Mungu na vitu vingine, lakini mimi sioni kitu ambacho kinaweza kanitenganisha na mke wangu.
Nice. Mungu awatunze sana, awabariki, muendelee kukaa na kukaa.
Yeah. Amina. Amina. Yes, yeah.
Sema akili umetisha bro.
Yeah.
Wanasema ukikutana na mtoto wa kike ndani ya muda mfupi, sio chini ya mwaka, I mean chini ya mwaka, chini ya miezi 6 na ukamuoa.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Bana, inahitaji uthubutu wa hali ya juu mzee.
Ndio ile wanasemaga kuna mtu ukimwona tu unajua huyu anakuwa kwangu.
Of course.
Yaani huyu nimepangiwa na Mungu.
Yes. Kwa sababu unajua kitu hicho kinachokizungumza ni kwamba mtu anakaa na mwanamke muda mrefu kwa sababu inawezekana alikuwa hajui anataka nini.
Yeah. Yeah. Mm.
Hasa wanaume wengi wanakuwa hawajui anataka nini.
Yeah.
Unaweza kumuona mwanaume ana mke mzuri sana lakini akatembea na mfanyakazi kwa sababu hajui anataka nini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ukiwa unajua unataka nini, umenifahamu vizuri, ile nini yako ndio inakufanya mtu ukimuona ujue ndio huyu. Yeah.
Du. Haya bana, safi sana.
Yeah, shukrani sana.
Eh bana, huu ni mfano mzuri wakati ambapo Tanzania inapitia headlines za migogoro ya ndoa, vijana wadogo ambao wameoana wanaingia kwenye headlines za tuhuma za kuuana,
Kabisa.
Yeah.
kupigana risasi.
Yes.
So kama hii true love ina exist kwako ni kitu poa zaidi, tupate na story nyingine za upande mwingine pia.
Okay. Shukrani sana.
Yeah, nzuri sana.
Unajua watu wengi wanakuwa wanatumia hasira ya tofauti na maamuzi mtu anaofanya. So issue kusema unamuua mtu alafu ukiulizwa useme ulikuwa unampenda sio kweli. Yeah.
Ukikasirika wewe inakuwaje kwenye relationship, uko na wife na nini?
Mimi nikikasirika cha kwanza kabisa naingia kwenye ibada. Yaani nikiwa na hasira nyingi sana,
Hatari.
Eh.
yaani moja kwa moja tu nachukua maji yangu kama maji ya baraka kwa upande wa Kristo sisi tunasema udhu, alafu naingia kwenye ibada.
Mm. Mm.
Yaani mpaka nimalize.
Mm.
Yeah. Naweza nikamkuta hata yeye akawa anajua kwa sababu amekosea kiasi gani. Yes. Yeah. Kwa sababu mimi sipishani naye.
Okay. Mm.
Sababu yeye ni mdogo kwangu na baba yangu aliniambia ili kumzoea mwanamke inahitaji akamilishe miaka ambayo umemuoa. Ukimwoa mwanamke ana miaka 15 au 20, awe na miaka 20 tena ndo unaanza kumzoea.
Eh. Okay.
Yani,
Yeah.
Eh?
Yes.
no, I'm confused, I'm confused.
Mzee ametisha.
Nisaidie kidogo.
Faza aliniambia kwamba ili mwanamke wako au mkeo umzoee inahitaji umri ujidabo kwa ule ambao umeweza kufanyaje kumuoa.
Kwamba?
Kama mke wako umemuoa na miaka 21, lazima atimize 21 tena.
Yeah.
Ladies and gentlemen, hapa studio bana tumepata surprise kubwa sana. Yani hebu video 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 video.
Eh?
Saidia kwenye utambulishaji bana.
Eh?
Itakuwa surprise ni kubwa.
Imebidi mke wa Gabo afike mwenyewe kabisa na keki.
Nice. Wacha. Oh!
Nice. Mabibi na mabwana, hapa tulipo sasa hivi Gabo ilibidi anyanyuke kutoka kwenye kiti chake
Ndio.
Ampokee mkewe.
amfate mke wake, ampe kumbato moja la kwanza. Hivi tunavyoongea ni kumbato la pili pia, la tatu na la nne. Tabasamu za kutosha.
Yeah.
Ni noma.
Utatulia bro, pole.
Ni poa kuona watu wanapendana.
Ah, kabisa.
Sana sana sana. Labda tumsikie wife kidogo, eh?
Mimi natamani nimsikie karibu mamangu hapa.
Kwa nini ufanye hivyo?
Pole.
Sogea mic. Uko poa? Shemeji. Unaupiga mwingi. Maana huu umepitiliza huu.
Ah, kwa kweli.
Yaani pale kwa Mkapa Stadium mpira umepaisha ukaenda nje ya uwanja. Ni noma. Hongera.
Shukrani.
Umependa kweli. Tumeona huna haja ya kuelezea.
Ah, This is very beautiful, I say.
Yeah.
Ilikuchukua muda gani kufikiria kumfanyia vitu kama hivi?
Kwa
Mfano hata hiyo audio ambayo hiyo kitu ambayo umeitengeneza kwa ajili yake.
Yaani mara nyingi sisi huwa hatuna sherehe nyingi, lakini when it comes kwenye birthdays za watoto za kwetu, yani tukiwa tuna kitu tunafanya cha familia tunakifanya kwa ukubwa kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo miaka miwili iliyopita birthday zake nyingi nilizifanya kwa kumsurprise na sherehe, kumuitia rafiki zake. Sasa nikawa nataka nifanye kitu cha tofauti.
Yeah.
Najua kama nampenda sana, lakini nahisi kile kiasi ambacho yeye anahisi mimi nampenda hakijanizidia mimi ninavyompenda yeye.
Hello.
Oyo.
Hey.
Kwa nikawaza hapo kwa sababu alikuwa amesafiri, ilinipa kidogo, ndio maana hata tumefikia, kwa sababu huyo akiwepo siwezi nikakaa nusu saa asinione niko wapi.
Yeah.
Atanitafuta, simu yangu ikiita anaiangalia, huyu nani kapiga. Kwa hata vitu nilivyokuwa napanga hapa imebidi ni save majina mengine ya watu ili asigundue.
Oh.
Ni mtu ambaye hivi
Okay.
na password nimebadilisha.
mimi sija na password nilibadilisha. Anasema kwa nini umebadilisha password? Yaani
Usikute video akaandikwa Mwajuma.
imagine password amerudi jana, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea amegundua kama nilibadilisha password. Kwa hiyo ni mtu ambaye simu yangu anayo, simu yake ninayo. Kwa hiyo kaangalia akaona kwa nini umebadilisha password? Nikamwambia kuna mtu alijua password yangu, kwa hiyo sikuwa nataka vitu vingine avione.
Yeah.
Okay, lakini akawa kama hayuko sawa. Sasa hapa anakuja yeye huku, mimi na dakika 10 sijafanya makeup. Kwa sababu yani kanishikilia, unataka kwenda wapi? Tulia. Anaondoka, mimi ndo naanza kujihangaika poda, sijui yani ni unaona like sasa hivi ndo kidogo nitapumzika.
Eh. Anasema umetisha sana.
Umetisha sana. Kwa nini ukufikiria kufanya bango?
Anafikiri this is more than bango, kwa sababu bango watu wengi wameliona na yeye amejitahidi kwa upande wake, lakini nafikiri Amplify ni kipindi kikubwa sana na wanaosikiliza wako Tanzania nzima ambao pia hawako hata kwenye social media ambao waliweza kuliona.
Sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa kidogo nataka kumpiku hivi.
Aha, umetisha.
Yeah, hivyo tu basi.
Bwana, hongera sana shemeji, tunawatakia kila la heri.
Thank you.
Sijui
Kwa
Shukrani
kama Gabo ana neno la
kweli, kwa kweli.
sana.
This is beautiful.
shukrani kwako.
Thank you so much. Nashukuru sana.
Mimi nitaongea naye baadaye.
Okay.
Yaani yes, sikutegemea kama atafanya hivi. Sikutegemea kabisa.
Okay.
Yeah.
Love story yenu ilianzia wapi? Maswali machache ya mwisho. Yaani mlikutana vipi, ilikuwaje? Nani alimapproach mwenzake? Nani alidata?
Yeah.
We, huyu muone.
Yeah.
Of course nasema mimi ndo nilimuapproach na ilikuwa ngumu.
Okay.
Yaani ndo ninakwambia katika maombi niliyoomba, kwa sababu haikuwa rahisi yani.
Yeah.
Afu nikashangaa huyu mwanamke gani? Mbona anaishi Dar es Salaam, mbona anakopo hivi?
Yeah.
Umeelewa vizuri yani?
Yeah.
Yes, kwa sababu yani hakuruhusu mimi na yeye tuongee chochote.
Mm.
Yani kama una mazungumzo mengine ni maisha yake of course mpaka leo.
Mm. Yeah.
Simu akisikia sauti ya mwanaume yani anakuwa anabadilika. Umeelewa vizuri bwana? Yapo.
Yeah.
Hakuna mwanaume anapenda kushare mwanamke na mtu. Unaona kila mmoja anapenda yao kwake.
Yeah.
Sababu kisima cha mfalme hakichotwi maji na kijakazi bwana.
Na kweli.
Umeona? Kwa mimi alivyoniambia niongee na dada yake, nikaanza kuona huyu mwanamke ni wa staili gani.
Mm.
Of course mimi yani tuseme labda ni kutongozana kama itakuwa imekaa vizuri, nilianza kuzungumza na dada yake.
Yeah.
Dada yake ndo akarudisha maneno kwake.
Yakarudi.
Ehe.
Lakini ngumu ilikuja kwamba ndugu zake, ambayo dada yake ndo alikuwa kama mlezi wake, ndo anamlea, ilikuwa hawapendi kabisa mtu anaitwa msanii aingie kwenye familia yao, kwa jinsi wanavyosikia wasanii wasanii wasanii.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kweli ndio maana nikwambia imetimia miezi mitatu maana. Lakini kama ingekuwepo vuguvugu hilo alipo, ilikuwa mwezi tu.
Mm. Ilikuwa mwezi.
Ilikuwa mwezi tu mimi ningemaliza.
Okay, na unasema una watoto watatu.
Yeah. Yes, na watoto watatu.
Una watoto watatu wote na yeye?
Yeye na mtoto naye mmoja.
Okay.
Yes, kwa hiyo kabla sijakutana naye yeye mimi tayari nilikuwa na yes, yes.
Okay. Sawa.
Na wote wanalelewa kwenye nyumba moja.
Yeye ndo mlezi. Yeye ndo mlezi.
Nice. Very nice.
Na ukija kama umekuja tu ghafla hivi, au huwezi kujua chochote.
Mm. Hawezi kuja tofauti ya watoto, which is very nice.
Chochote. Kitu ambacho utachouliza we rangi.
Mm.
Sababu mtoto wa mwisho mweupe, mtoto wengine weusi.
Okay.
Nyama sana. Mimi naimani kwenye kupitia YouTube baadaye watasikia mengi, watafahamu mengi, iliwezekanaje mpaka kwa hiyo hicho kipindi kichache waka falling na mambo mengine yakaendelea. Sababu anakwambia kama ndugu zake waliweka kikwazo hawamtaki msanii, leo yeye ni msanii na ameoa.
Okay.
Ilikuwaje? Kwa hiyo yote kwa urefu na mengine utapata baadaye nafikiri mimi.
Yes bana, imekuwa poa sana Gabo kuwa na wewe.
Sana.
Shukrani sana.
Shemeji umetisha sana.
Thank you.
Lakini pia mimi binafsi huwaga nikisikia, hata kama ni mtu simjui, nikisikia kuna mama anakaa na watoto ambao hajawazaa yeye anakaa nao vizuri. Napenda sana.
Yeah.
So wewe ni miongoni mwa watu ambao tunataka tu, of course tutakusifia, tutakushukuru na tutapenda pia wanawake wengine wawe mfano, kwa sababu kuna kesi nyingi watu wanazisikia.
Yeah, of course.
Ukizisikia mtoto alivyoadhibiwa kwa sababu tu labda sio wa kwake na nini, bana inaniumiza sana.
Yeah. Okay.
So umetisha shemeji. All the best. Mungu akubariki bana. Tunaamini Gabo amepata mke kama kweli kwa miezi 3 aliamua kunyosha mkono.
Ah, kwa kweli. Ah, kwa kweli.
Kwa vizuri. Vino yuko mwaka wa 6 sasa hivi anapima bana.
Itabidi awe role model.
Of course.
Bana tunaenda kula keki.
Ah, kwa kweli hii keki inabidi ikatwe.
Aha.
Ndio, sawa.
By the way, kwa kumalizia swali moja la mwisho. Hii Vuta Nikuvute production ilikuwa ya nani?
Hii production tulikuwa watu walikuwa wengi kiasi.
Yeah.
Kuna watu walitoka Kenya. Director Amir Shivji, yule Muhindi.
Yeah.
Umenifahamu vizuri bwana, na yeye ndo producer pia, kwa sababu producer kama watatu hivi maana yake. Kuna mshikaji mmoja alifanya ile Viva Liva ya nini Kongo.
Yeah. Yeah.
Okay, naye alikuwa kwenye hii project. Kwa hiyo wakawa wa Kenya, wa Bongo. Sababu hiyo crew yake peke yake ilikuwa na watu 100 na.
Ah, mimi si nimeona trailer ndugu yangu. Trailer yake ni unyama.
Nyama.
Yeah.
Yaani ile level nyingine bro.
Ile level nyingine kabisa brother.
Okay, what if sasa hivi mtu anataka kwenda kuitazama? Hii movie ilitoka mwaka 2021 eh?
Yes. Yes, yes.
Yes. What if kama mtu anataka kwenda kuitazama?
Ipo cinema zote.
Ukiachia mbali cinema kwenye stream sites
Bado. Huko bado, yes.
bado eh? Copy kama copy bado eh?
Bado kwenye kopi huko si ndio unaua kabisa huko.
Eh.
Huko bado. Hii ni next level, kwa hiyo so lazima viwe vitu tofauti tofauti na tulivyozoea za kwetu.
Okay. Netflix vipi? Hii ni yani hiyo Netflix inabidi asubuhi.
Sasa angalia sasa kitu kilichotokea.
Eh.
Yeah.
Yaani Amiri amekataa order ya Netflix. Yaani hela yao ndogo.
Oh.
Yes, huwezi amini. Amekataa order ya Netflix. Sababu Netflix wakichukua wanakuwa right zote wanazo wewe, hufanyi chochote.
Yeah.
Na ile filamu.
Kwa hiyo alitamani kwanza ijulikane kama hivi launch ma premiere haya hivyo, alafu baada ya hapo ndio yeah.
Haki zote. Yeah.
Lakini Millard, kama hujui story yake tuliipiga hapa, ilizinduliwa na waziri pale cinema
Najua, nakumbuka
Yeah.
na gharama zake kwa mwandaaji anakuambia zilicheza kuanzia dola 200,000 na yani mpaka 300,000.
milioni kama 400, 500 fulani.
Mia ewa.
Mwezi mzima yani. Hiyo per diem yake yenyewe lazima ushukuru yani. Per diem unaweza ukaezeka.
Ni filamu yako ndio ilipo vizuri by the way.
Hiyo hatari hiyo. Ah, baba hatari. Eh. Yaani una enjoy mwenyewe unaona mimi kweli mimi kumbe hata wako hivi kumbe. Okay, yeah.
Eh bana, shukrani sana Gabo, umetisha.
Sasa shukrani sana. Lakini kitu ambacho watu hawajui, mimi nilipanga foleni ya kufanya audition.
Nice.
Safi.
Yaani nilipanga mstari kwa sababu mimi najua principles za hii kazi zilivyo, so usijichukulie wewe fulani.
Yeah. Yeah.
Nilichukua nikamwaga wife, nikaenda Zanzibar, nikakaa kwenye jua. Umenifahamu, dakika kama 45 namba yangu haijafika. Mpaka ikafika namba yangu, nikachukua profile character ya Denge ambayo ndo main character, nikaenda kuperform.
Yeah.
Nikasifiwa na nikaambiwa hii character imepita, lakini tunakuomba ucheze, kachukue character nyingine. Ndio nikachukua character nyingine ya Koplo Matata ndo.
Da.
Yes.
Eh bana, noma mzee.
Yeah.
Hakuna mambo ya kubebwa, hakuna huyu ni Gabo, hakuna.
Hakuna, yani hakuna brother, black and white.
Yaani kuna vitu ambavyo huwaga sometimes mimi na wish visingekuwepo. Yaani hii ni bonge moja la trailer, and by the way mpaka sasa hivi na views 13,000 tu.
Yeah. Yeah.
Imewekwa Septemba 7, 2021. Bonge moja la trailer. I wish watu wangesanuka. Bana, kama hujaitazama hiyo trailer ingia kwenye YouTube right now, tuanze sasa hivi. Inaitwa Vuta Nkuvute.
Yeah.
Yaani sio nikuvute, ile ilikuwa ni N, alafu kuna kinani pale juu alafu unaweka kuvute.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Bana, shukrani mzee baba.
Shukrani sana baba.
Pamoja sana.
Asante.
So baada ya interview pale na nini, alikuwa yuko na shemeji yangu mmoja anaitwa Mashoto. Nikamwambia babe, sasa kwa sababu hukunyoa uende saluni, kwa sababu jioni watu watakuja nyumbani tuchome mbuzi wasikukute uko rough. Akakubali. Alafu then nikajua huyu atawahi tu kurudi ataniharibia surprise yangu nyingine. Kwa hiyo nikamwambia ila pia ukitaka kurudi niambie, kwa sababu kuna sehemu kuna zawadi yako nataka nikupeleke, then ndio tutarudi nyumbani kwa ajili ya chakula cha jioni. Akaniambia okay fine. Kwa hiyo nikamwambia shemeji yangu mkitaka kutoka saluni make sure you call me first, alafu ndo mrudi nyumbani. Akaniambia sawa. So wameweza kunyoa, wanaweza kunyoa, mimi niko kama kwenye yani bado kidogo nimalize makeup, nilikuwa siko tayari. Kwa hiyo akanipigia simu akaniuliza vipi, nikamwambia sasa shem, mwambie nimeambiwa nikufunge kitambaa na utulie, mimi ndo najua nakupeleka wapi.
Nikaona mbona kama mambo ya script yani sielewi. Tukashuka Tukaingia pale Suti Bega, tukachukua kitambaa kikafanywa overlock na nini, nikafungwa usoni. Director ananiuliza, mwanangu hauoni? Ujue usilete masiala, huoni? Nikamwambia mimi sioni kitu mwanangu, naona macho tu yananiuma. Kama basi kausha mwanangu. Shusha kiti lala, mimi nikalala. Tukazunguka kishenzi, yani kama mafuta 20,000 hivi. Mwanzo nilikuwa kama naelewa tunazunguka tunaenda wapi mwanzo. Mara ya pili nikaona kama hii ngoma tushakata, yani kama hii ngoma tu sio Pugu hii. Hii basi inawezekana kama Morogoro tumenyoosha. Kumbe dereva alikuwa anazunguka pale pale.
Kwa hiyo walitumia kama lisaa lizima kuzunguka, walitoka Sinza wakaenda Mikocheni, wakatoka Mikocheni wakaenda Posta, wakazunguka mpaka Mfugale, wakazunguka Tanzanite. Baada ya kama lisaa ndo akamleta pale sasa. Nikashuka chini, nikamchukua, nilivyoenda kumchukua tu aka notice kwamba mimi nilichovaa na vile nilivyokuwa nanukia kwamba nina muonekano tofauti. Akaniambia kuna kitu nahisi umekivaa. Akanigusa akaniambia kama umevaa gauni hivi vizuri. Nikacheka nikamwambia yes. Nikawa namzingua zingua, tembea taratibu. Kuna mmoja akaniambia tumekuja wapi, mbona mbali sana? Lakini sio mbali, ni karibu na nyumbani kabisa pale panaitwa ni Millenium Tower, Sea Shells pale. Shuka chini, kama unashuka, nyosha mguu mbele. Nyosha mguu mbele, yes. Sasa relax. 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 Usitumbukie kwenye maji, kaa katikati. Yaani hapo uko katikati. Kushoto kuna kina kirefu, kulia kuna kina kirefu. Kwa hiyo usianguke. Sawa? Sawa. Ukipindisha kulia kidogo tu unatumbukia.
Wife sikiza.
Yaani huwezi kutumbukia, nakwambia you mind your steps. Hauhisi kama tuko beach.
Eh?
Beach.
Naona upepo.
Upepo mwingi.
Naona upepo, nasikia upepo.
Ah, kumbe unasikia uoni. Okay. Sasa
Wife wewe ndio.
tumefika bwana. Okay. Jipige makofi kwanza, maana umestahimili. Jipige makofi.
Eh?
Jipige makofi. Geuka.
Nigeuka hivi. Hivi. Yaani neema ya macho, neema ya macho.
Eh.
Allah.
Naona kule. Ah, nakufungua mlango.
Eh?
Nakufungua.
Unasikia sauti ya nani?
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza, oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo ulichobarikiwa. Akimwana mkweke aje na dumu la maji asije akakumwagia. Kapicha kako nitakapost.
Watu kibao kama wote yani. Kwangu faraja ikazidi kuongezeka kwa sababu familia nilikuta iko pale. Watu wangu wa karibu wote nikawakuta wako pale. Karibia wote of course.
Ni Mwanza hapa karibu na Buswelu.
Sasa hivi nishaelewa. Habari za jioni jamani. Mambo vipi? Bwana, shukrani sana mke wangu na nashukuru sana. Nimekuona sana.
Watu wengi
Watu jamani, bwana unaona sasa ndio hivyo. Habari jamani. Karibuni sana jamani. Au mimi ndio nikaribie au sio?
karibia.
Jamani, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Nimeona dada yangu Zamaradi pale.
Nimeona mamangu Patricia, oyo. Nimeona pale mama yangu, sina sifa. Bwana, dunia ina siri sana. Nilikuwa na Sumai hapo. Safi. Karibuni sana. Karibuni mke wangu, asante.
Sawa, DJ na MC hujamuona?
Na MC nimemuona.
Wapambaji umewaona?
Smile.
Haya, keki mbele yako umeiona?
Keki nimeiona hiyo.
Sawa. Na wapiga picha pia umewaona?
Namuona Alan.
Hii pia najua hakuwa ameiwaza. Kwa akafurahi pale, lakini watu walivyowasalimia salimia, najua kuna msanii mmoja anampenda na anaipenda nyimbo yake. Nika set kwa msanii yule akaanza kuimba nyimbo yake akapela, anasogea pale kwa akawa surprise tena.
Sawa.
Nikikukabidhi moyo wangu utanitesa mie, naogopa nikikukabidhi moyo wangu nahofia utanitesa mie, we mtoto wa mjini gigi, umezoea bata mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini hii, sije kupa moyo kanisa Nikikukabidhi moyo wangu, naogopa nikikukabidhi moyo wangu.
Usiuchezee, Ukipendwa pendeka. Sikiza ujumbe huo.
Hey. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wewe, mioyo imeumbwa tamaa kudanganywa sipendi.
sana,
Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wewe, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Ati mina wasiwasi, mina wasiwasi, mina wasiwasi, nagopa usije nipe penzi la kioo.
Hello, hello,
Mina wasiwasi, mina wasiwasi, mina wasiwasi, ukicheka ya kuchekea, hayo mapenzi ya kioo.
hello, hello,
I say, hayo mapenzi. Happy birthday to you, my brother. Hey.
Here's another one. Here's another one.
Bomba, bomba. I say, bomba. Hey. Kajichokokodo kini kodole mkonyezo mwenzake na jilege kizila soto tojo limenikolea. Hey. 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 Tupe mama yangu, mama yangu, hey. Hata kifumania poto waseme nina mwanafia poto. Tamani katongoze mara ya pili, wanangu vipi? Anitilie nipata kologe akili akwani vipi? Ibada, asante sana, shukrani. Happy birthday to you, my brother. Birthday to you sana. Hongera sana.
Sawa, asante. Tunaendelea na surprise, japo yeye alijisurprise-ishisha, lakini sisi kwa sababu bado tunaendelea hapa.
Kidogo akaja shemeji yangu kubwa lao Barnaba akasurprise tena. Kwa it was lit. Yani kulikuwa kume happen vibaya mno and I was so happy kwamba amefurahi.
Anaitwa B Barnaba Boy. Mopao. Ryan na kitchen party na wewe. Mopao.
What, let's go to Smiley.
Ismail.
What?
Sawa, sawa, asante DJ. DJ. Okay, DJ tulia kidogo. Wanasema hivi wanataka kucheza na nyinyi. Au nyinyi mnasemaje?
Ni muhimu, ni muhimu. Jamani, mtoto ni muhimu.
Au nyinyi mnasemaje? Ya nini kukaa kwenye viti kama mmekuja nacho? Ya nini ukang'ang'ania kiti kama umetiwa super glue inahusu? Haya, wanawake tuoneshe, wanaume tuone mifuko tuna kama ya Barnaba.
Tuje, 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 tuje.
DJ.
Weka vitu DJ. Ajaja, Asmaini. Wa.
Chwe, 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 chwe.
Yes sir. Yaga. Na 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 na. Tuimba wote, si ndio? Niliye na kasoro ya nini nipate viporo ulinyaza totoro bila ya godoro penzi kiberiti Siwezi kumsaliti Yesu ni mijiki mijiki mijiki. Sing it along. Majiwe zake ko tucheze kidalipo. Hey. Wewe salamu zikufikie, yameandikwa maandiko, ukishiba mboga usilame mwiko, kurudi kwako ni ndoto, hakusitakia jirudi nile naye kwa siku kama mama wewe twende penzi ukalivika ngozi ya shati ya kupika ulichoma penzi ukali tunaimba wote, si ndio? And everybody sing wote niliye naye na asulai sikoro uliniaza taturu habila ya wote penzi kipenzi washa siwezi kumsaliti Yesu ni mejiki mejiki da. Hey. Kumbe nitazimika, macho nimeziba masikio pamba hii Twende mulumeno mitsai batatukale Dubai morali pandisha kama sai mbele. Wewe piga makofi kwa baba na mama wewe umeni metatsai katoto kama ni kama sai we mulume ni metatsai awote awote aja. Si tumekuja kubeng kama nafasi iko bani shughuli tuzimalizie chumbani. Hey, tuzipeleke Miami kisha nikufikishege Kilimani. Hey, mulumenyo ngetsai batatukale Dubai mama pandisha kama sai mbele. Hey, mulume nimetata hiyo katoto kama ni kama hiyo mulume nimetata hiyo katoto kama wote twende sichomo sichomo asichomo sichomo Asumaini. Thank you, DJ, thank you, DJ, thank you, DJ, thank you, thank you, thank you. Eh bana jamani, mimi nashukuru sana naonyesha kipaza kwa jika jike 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 Simba jike, na mimi nikutakia heri ya birthday ndugu yangu Gabo. Mimi nilikutana na Gabo saluni muda mrefu, muda si mrefu uliopita.
Wakati unaweka pigo
Wakati na Isha. Kutana na Gabo saluni tunajiset Gabo akaniuliza, bwana vipi? Nyumbani kuna mbuzi watatu
na ng'ombe,
na ng'ombe. Kumbe mimi ripoti yake naijua tangu Jumapili. Shemeji alikuja nyumbani na akatuambia sisi ni wanafamilia sana na Gabo, bwana kuna shughuli kidogo namfanyia baba hapa. Kwa mimi nilikuwa najua ripoti, nikamwambia ndugu yangu haina shida, mbuzi watatu niwekeni mmoja, engo za miguu. Lakini mimi najua mchongo wa ndugu yangu, happy birthday. Mama anakupenda sana. Mama alifunga safari tukafanya vikao.
Mshangae sana.
Japokuwa mwanakamati Shamashauri anajua mengi zaidi, lakini kikweli unapendwa. Mimi niko na laya pale, laya na saluni naingiza hela kila siku na mimi baby. Baby nidanganya sasa la keki aje. Baby mwaka usi unafanya. Maana nyinyi mnadai sana mahali birthday hivi amefanya.
usifanye kwa kuomba wala kulazimisha, mwache afanye mwenyewe.
Kweli.
Ai, unasema.
Ukiona mwanamke anakupenda basi kuna vitu unatakiwa uvifanye. Ukirudi jioni kila siku nakupa kitchen party, rudi na vijizawadi, hata chips kavu.
Umeasikia? Na pale mezani, pale mezani yuko na mama yangu pale. Kwa hiyo wao wanadai sana mahali.
Sawa, asante, makofi kwake B Barnaba Boy. Okay.
Lakini kitu ambacho kilifanya mimi niweze kiklik kwenye akili yangu kutokana na ule upendo wote uliofanyika, watu walionizunguka tuko nao asubuhi mpaka jioni, alafu hawaniambii chochote. Yaani huko na mshikaji mnaongea, mnapiga story, alafu hawakwambii kitu. Of course nilijifunza, ni kitu kizuri, lakini nilijifunza kwamba dunia ina siri nzito sana. Kuna wakati unaweza kuwa unatembea na mtu, yani kumbe anataka akuue, sema anachukulia timing tu, ila mnacheka, mnakula, mnafanyaje. Kwa hiyo inabidi mtu unajifunza sana kwamba kama sometimes longo mbali zitendwa mbali bwana, alala na mwiko, manake jungo unaweza ukalitoboa ukaungua sana ukoko.
Naomba nimkaribishe mama yetu, bila kumkaribisha yeye hakuna jambo litaendelea hapa. Anaitwa Patricia. Yes. Tena tunachangamsha mwili hapa. Kuna watu ukiwaona kama wameelewa utajiuliza wameelewa swimming pool maji ama hatari hatari hatari.
Wanasema mtu mzima kisheti anazeeka na utamu wake.
Peleka salamu
Che, che, che.
kwa yule wangu muhimu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu mahamumu, maradhi yamenisibu, hali yangu mahamumu, maradhi yamenisibu.
Tuinuke tucheze jamani, tuinuke tuwape support. Fanya mazoezi, fanya mazoezi.
Yule kwa yule,
Kama unajiamini unapendwa, inuka.
njiwa, kwa yule kwa yule.
Aisha, unang'ang'ania kitu umekuja nacho? Raya bado hujaolewa, siku ukiolewa na sisi tunang'ang'ania viti kama ulivyoking'ang'ania chako leo.
Cheza jamani, siku ya furaha. Happy birthday ya mtoto wetu. Nami niko ugenini, mapenzi yameniva, nami niko ugenini, akili imenipa, hata njia sioni, akili imenipa, hata njia sioni, mapenzi yanaga ya kweli nawaambieni, mapenzi yanaga ya kweli nawaambieni. Jamani, mapenzi yananitatiza, jamani, mapenzi yananitatiza, kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na kiona chungu. Jamani, mapenzi yananitatiza.
Anaitwa Vidox, bwana harusi mtarajiwa.
Wewe ya kweli nawaambieni, kuyatia akilini, ya kweli nawaambieni, kuyatia akilini, msipende ugenini, mtaingia hatiani, msipende ugenini, mtaingia hatiani, mtalala majani, wazimu tele vichwani, mtalala majani, wazimu tele vichwani. Jamani, mapenzi yananitatiza, jamani, mapenzi yananitatiza, kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na kiona sumu. Jamani, mapenzi yananitatiza. Happy birthday to baba.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبكرامة بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبمحبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبمودة بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ميسر كل أمر عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا الآخرة. ونسألك اللهم بحرمة براتيه براتيه كرير كرير، تطليه تطليه طوران طوران، مسجل مسجل بسجل بسجل، ترقب ترقب برهش برهش، غلمش غلمش خطير خطير، قنهود قنهود برشان برشان، كظهير كظهير مشلخ مشلخ، برهيولا برهيولا بشكلخ بشكلخ، قزمز قزمز انقرليت انقرليت، قبرات قبرات غياها غياها. يا حي يا قيوم بك تحصنا، فاحمنا بحماية وقاية حقيقة برهان حرز أمان. بسم الله الرحمن الرحيم. واصرف عنا الشر كل ذي شر، شر الناظرين والطاغين وقلوب الحاسدين، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعداؤنا لن يصل إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال سوء إلينا بحال من الأحوال. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا، وذلك جزاء الظالمين. إنك اليوم لدينا مكين. ورفعنا لك ذكرك، وألقيت عليك محبة مني، ولقيت عليك محبة مني. وصل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار به وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا نعم المولى نعم النصير. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه فضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Haya, huyo ndio bwana shemeji yenu. Kwa dua hizi sidhani hata kama taarabu mtaimba. Lakini dua hii pia iwaendee wale wote wenye matatizo, hususan ya jioni. Ikifika jioni kama hiyo wanasikia baridi kwa sababu hawana wenzi wao. Mwenyezi Mungu awaondoshee baridi za jioni, wapate wachumba na wao tuwe ni miongoni mwa wanawake wote tulioolewa na tunazitunza ndoa zetu. Waliokuwa hawajajaliwa watoto, basi inshallah usiku wa leo Mwenyezi Mungu akaipe miujiza. Ambao tuna madeni kutoka SACCOS, vikoba wapi, Mwenyezi Mungu awajalie walimu wasitutumie message siku ya kesho. Asante DJ, twende na burudani wakati tunaendelea kuwasubiri. Kisu mnatakiwa mkate, mshike wote. Tiffany Store. Shika kisu, shika kisu. Shikeni kisu wote. 1, 2, 3. Twende wote. The ground family.
Happy birthday
Tick, tick, tick.
to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Solid Ground Family. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ili goma ni la kijanja. Zako tuko hapa, tuko twasherehekea siku yako ya kuzaliwa. Nyosha kaondoa kama keki imefika, kama anasherehesha na kasumu wataturusha mpaka kuna kucha. Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you.
Huku mbele tunakwenda kulishana keki. Kipande cha kwanza kabisa, mimi naamini kati ya wawili kitamaduni na mila za Kitanzania, mwanaume ndio huaga anaanza kumtamani mwanamke na kumuelezea. Sawa, ndio mambo ndo kama hayo. Ila siku yangu ya harusi sijajua nitamlisha vipi mume wangu. Siku utajikuta uko peke yako, afu mwisho wa siku tunaikuta clip Instagram. Jamani, samanini sana kwa niaba ya mume wangu kwa jambo ambalo limeshindwa kuzuilika. Mume wangu ameshindwa kuja kwenye birthday yake. Afu wananzengo, kumbe kuna mmoja alikuwa na mume wako siku hiyo ya birthday. Ah, dunia ina mengi. Hatari. Makofi na vigelegele kwao. Anybody will find you. Woo! When I come they already know. I'll be right beside you. Like the wall of Jericho. They don't know, they don't know. They don't know what's going on. Asante. Studio, niimbe. Usinizalilishe. DJ, hii nyimbo kama vile umekopa hela, afu umeenda kufanya shughuli, afu mwisho wa siku bwana hajaja kwenye shughuli. Hii nyimbo ndio inaelezea hivyo. Sawa. Baada ya kumlisha mke wake na kulishana cake, hii ilikuwa ni ya birthday. Sasa lishaneni kwa ajili ya miaka miwili ili Mwenyezi Mungu ajalie mtuite tena kuimba, kusherehesha, DJ pale, watu wa mapambo na wageni waalikwa pia ndani ya miaka 10 ya furaha ya ndoa yenu. Shibeni ili mkilala mnaamka kesho saa 10 mnakutana na extra. Sawa. Hii sasa hivi ni kwa ajili ya miaka miwili.
Elle a un mari qui l'aime.
Sawa. Sawa.
Il a une femme qui l'aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi? Elle a un mari qui l'aime. Il a une femme qui l'aime. Mais trop de sang et sang et sang.
Tukiendaga maeneo kama haya, haijalishi mwanamke unaweza kuwa usitembee na briefcase kama unakwenda kupeleka budget ya wizara yako. Hapa tu kwenye ziwa kunakuwa na budget yako nzima. So tukikuita kuja kula keki unakuja na zawadi. Haijalishi hata ukileta nyingi nitazihifadhi, alafu mambo mengine yatakuwa baadaye. Lakini mwisho wa siku tutakuwa tuna kikao na bi harusi. Bwana umenichanganya. Na mama wa birthday, mama wa shughuli, mama wa anniversary. Gabo anasema kama namchelewesha. Hiyo mic wale wako uongee. Sawa. Unataka aje nani? Ukija kula keki unakuja na zawadi. Ili tuokoe muda, tukimaliza hapa tunakula. Alafu baada ya hapo tusioolewa tuna after party.
Unaendelea. Endelea.
Tusioolewa. Kwa hiyo naomba niwe naita mimi. Afu kazi yako kulisha na kupokea zawadi. Niambie unataka kumuita nani?
Kwanza wa kwanza kuja hapa.
Kafanya juu chini mpaka kaongea na mic.
Asante. Asante Zuena. Mimi jamani nashukuru sana kwa kuona nyuso zenu Hivi mimi ndio ninavyoishi na ninyi mnaoniona ndio ndugu zangu. Sinaga mambo yale ya kumwambia mtu bwana unajua usipokuja njoo. Ndugu yangu na jambo njoo, nashukuru Mungu. Ingawa hii najua kabisa watu wake na ninyi akawaita na mkaitika. Shukrani sana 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 sana. Mungu atubariki. Na kwa hili ambalo mmelifanya, basi mimi nawaombea, kwa sababu wasiojua mimi ni mtoto wa Sharifu jamani. Kwa hiyo nawaombea kheri nyingi ambazo mnazifanya, Mungu aende akazifanye zitamalaki nanyi na mwende mkafanikiwe katika ndoto ambazo mnafikiria.
Amina.
Kwa sababu Isha amesema hivi atakuwa anaita yeye, lakini jamani mimi nimepoteza wazazi wangu wote wawili, lakini mzazi wangu aliobakia ni mmoja tu, Auntie Latifa. Yeye ndio mama yangu, baba yangu, mjomba, shangazi. Jambo lolote nikiwa nalo basi yeye ndio nakuwa ninamwambia. Auntie Latifa, nakupenda sana mamangu.
Wake hapo, twende hapo, ti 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 ti. Ndio maana nikasema mtu mzima kisheti anazeeka na utamu wake. Hapo.
Alivyosema ndivyo ilivyo, sababu mama Gabo upande wa bibi yangu ndio familia. Tumetokea Iringa jamani. Mamake Gabo Muhehe original kabisa. Wengine wao wanaambia Gabo Makonde, naambia jamani, sijajitangaza, sipendi sifa, lakini napenda niseme mara nyingi nikimuona Gabo nakuwa sina la kusema, kwa sababu kwanza mama yake alikuwa karibu sana na mimi, alikuwa karibu sana na familia yangu, na mimi ndio alikuwa anapenda kusema nyi watu wa Dar es Salaam muwe mnaangalia watoto. Wengi wakiniona mimi na wakiona wadogo zangu, nikikwambia nimezaliwa 63 nadhani huwezi kukubali, lakini nimezaliwa 63, ni mtu mzima kabisa anayejitambua. Yaani sijui niseme nini, mtu msanii sijui nini, mimi sijitokezi tokezi sana, ila najua na mtoto. Pakiwa pako vibaya namwambia mwanangu hapa sio, pakiwa panatakiwa ushauri natoa ushauri. Kinaisha wananifahamu, nadhani wasanii wengi wa taarabu wananifahamu. Watu mnacheza taarabu mnasikia Auntie Latifa, mama sababisha, wakili wa wajawazito, lakini niko kabiti shomvi, sitaki mengi mimi. Namwambia na mwanangu uwe hivyo, kikubwa watu wakupende, wakuthamini, anayekudharau usimdharau, anayekuchukia usimchukie. Kinachotakiwa maisha yaendelee na uzidi kumwomba Mungu. Sina lingine zaidi jamani. Nawashukuru sana kwa kuja.
Asante, makofi na vigelegele kwake.
Shemeji yangu mmoja anaitwa Aisha, kwa hiyo nikimuita wanamuita Aisha Ramadhani wa Makongo. Hajui kumbe ndo wewe. Haya. Jamani, mtu wa pili kumuita jamani, mimi naomba nimuite mtu ambaye baada ya ziwa mimi kuliacha nikamwachia. Jamani, nilikuwa naomba nimuite dada yangu, nampenda sana na anajua kama nampenda. Kwenye ndoto zake, mambo yake akiwa anafanya au anajua wapo watu wa kuzaliwa nao.
Lakini wanaweza wakawa si sawa na ambao haujazaliwa nao. Dada Zamaradi Mketema, nakupenda sana dadangu, karibu kutoka.
Subiri.
Sema umenilisha keki kubwa kwa nashindwa kuongea. Lakini kwanza nimpongeze Latifa kwa hiki ambacho amekifanya, ni kikubwa sana, hongera sana. Ya, lakini nikupongeze wewe wakati umenisimamisha ukasema dada yangu nampenda sana, nilisema najua. Maana ya kusema najua ni kwa sababu mimi mwenyewe ukishaona mtu anasema najua, ujue naye umejaa kwenye moyo wake. You are my brother. Nakupenda sana Gabo, sana sana sana. Ndugu yangu Abduli anajua. So happy birthday. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni damu yangu, wewe ni mtu ambaye tunashirikiana, si kwa sababu tunataka kushirikiana, si kwa sababu wewe ni Gabo mwigizaji, ila ni kwa sababu mioyo yetu imekubaliana na ni mtu ambaye nakuthamini sana. Wewe ni ndugu yangu. Asante sana.
Hiyo haipendezi. Makofi na vigeregere kwake. Yes, na leo bango tumelishusha rasmi kwenye mioyo yetu, tunalibandika bango la Tiffany Store. Sawa, ana chop mane pale. Hatari. Okay. DJ, msindikize na wimbo sija kagaili. Mpaka tunahakikisha wallet inakuwa nyeupe. Chi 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 chi. Gabo usiangalie, wewe muangalie usoni. Uangalie tabasamu namna anapotoa pesa afu tabasamu. Auntie Latifa, kama una zawadi, njoo tutoe kabisa. Che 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 che. Hatari. Hatari. Wenye pesa huwa hawaongei.
Ehe, umeelewa vizuri bwana.
Ni kweli ana adabu nikukatisha, maana kuna wengine huwa tunaishia tu.
Sawa.
Wewe fika kwa milioni tatu kuna shilingi 307 utanikuta.
Ndio tatizo lake la Salumu amejaa hiyo. Amepata mwanamke leo anamwambia basi sikiliza, nataka kuombea dua. Sasa
DJ.
kwa sababu akiongea analia, ngoja aanze kuongea afu ndo ale keki. Na unapotoa keki wewe unaangalia afya ya mtu.
Licha ya hivyo, mimi sasa hivi nikipata mtu akiniambia oh manake nini nini, nampa namba ya Luna ongee naye. Kupitia yeye kuna baraka nyingi sana.
Jamani, kumbe kuna kuongea.
Na zawadi pia.
Tena.
Ukimaliza yani unakula keki unatoa zawadi afu unaongea kama alivyofanya Zamaradi.
DJ.
Baby, see as you fine. Bena, baby, see as you fresh. Now only monkey go say you no fine, Bena. Fire, baby,
Dance for mommy and daddy. Don't be shy to show brother. What in your waist you can cause you.
Ndio yangu mboni, mi unanipa kiwewe hadi katika maini, hatazuka mwingine aliye ghali moyoni, hadi nitakufa nawe, kiumbe wa Rahmani, kila mtu na mtue, ni wewe wangu ayuni, nimekupenda mwenyewe, amini usiamini. Alafu kuna ujumbe kutoka kwa Tifa. Kama raha sasa ndio nazipata, mwenzenu najiachia we, nilokuwa namtafuta tayari sasa nimeshampata we. Kama raha minajilia, bebi wangu ananipa nguvu. Kama raha minajilia, we Gabo mimi utaniua. Nilotokea limeshatokea, kurudi nyuma tena no. Kuna mtu amenipokea, yangu ni professional. Niendelee? Jaribu kuzingatia nina madeni, basi nitaimba hapa kwa hisia. Anaitwa Khani Mbaruk. Vido Vido. Yes, hawa DJ. Huyu anaitwa Vidox.
Hajaoa na wala hana mtoto. Kwa hiyo akikupenda wewe, ina maana mnaenda kuanza maisha upya. Hana na mke? Jamani, furaha iliyoje leo kutoa namba yangu kwa Khan, maana nasikiaga tu sauti yake. Lakini siku ya harusi yetu inabidi atengeneze mtu mwingine. Sawa, tutajua baadaye. Kwanza kuleni keki kwa Bwana Gambo, ishara ya upendo na shukrani kwake. Aliandaa jambo hili alikuwa ni Bi Latifa, akawatafuta hawa akasema jamani nifanye kitu gani? Maanake hawa watu waga wanashindana kwenye surprise zao. So angalia, maana kuna wengine wanashindanaga kwa vitu vya ajabu. Naomba nitoe mic kwa Khan alafu kwa videos.
Tupendane tu kwa sababu kheri zilivyotengenezwa na Mungu kwamba chochote utachomfanyia mwenzako Mungu anaanza na wewe. Chochote utachomfanyia mwenzako, kama shonde, kama chuki, kama Mungu anaanza na wewe. Anamwambia malaika anze naye wewe bwana. Kwa hiyo tuombeane dua, tuombeane kheri, Mungu atubariki sote. Video nakupenda sana. Kuna siku moja uliniambia maneno mawili tu ambayo yanaishi sana kwenye kichwa changu. Unaniambia Gabo, uwe maarufu, una mke mzuri na hauringi. Shukrani sana mwanangu. Kani. Sijui ama naomba naingia studio afu nitakulipa. Karibu.
Lakini mimi maisha yangu kama kona daladala, sili mpaka nipige kelele. Na machache mengine ningependa nizungumze nanyi wanandoa. Kwanza Mungu awabariki. Lakini mwanzo nilizungumza na Gabo. Ningefurahi sasa hivi ningeongea na Bi Latifa hapa hapa. Pindi dunia utakapoiona na giza nzito mabegani mwako, huko kwenye listi yako kwa una rafiki hata mmoja, mpigie mumeo tafadhali. Kama hautakuwa na uhakika wapi Mungu anakuongoza, mfuate mumeo muende kwenye uelekeo wake, kwa sababu yeye ndio mwanaume pekee anayependa kukuona online hata kama uchache na yeye. Anaweza kushindwa kuwa na utajiri wa kupeleka Ibiza kama nilivyokueleza kwenye handaki la Sakura, lakini anaweza kufanya uhisi furaha dunia ukiwa kwenye bega lake tu. Kama nilivyokuambia awali, mnaweza kuipiga picha matatizo yenu yote mkiyatengenezea filter nzuri yakapendeza. Au mnaweza kusimuliana furaha zenu kisha mkatengeneza meme zikachekesha. Huyo mwanaume wako sio malaika, ni mwanadamu, hivyo sikuahidi ukamilifu. Nachoweza kukuahidi atakuwepo kwenye kila linalokusibu, na ikitokea yupo, mkimbie wewe haraka, huenda lipo linalomkabili ndio maana hajaja. Hii ni taa ya kijani ya upendo wako kwake, na kusihi uko salama sana kama utachagua kutembea kwenye barabara ya mapenzi yake. Pamoja na ucheshi na kujiamini kwake, anapokuja swala kukueleza hisia zake, huwa anakuwa bubu mwenye domo zito mithili ya zege. Wewe na maeneo machache inazungumza kwa niaba yake yanaweza kuleta maana siku zijazo. Mungu awabariki na awalinde sana.
Shukrani sana.
Jina lako nani? Kaende moko nipakasha jikutinge moko jaina sutwe we kocha kocha nakarina nuswe nafungaga moko dakika kama kupenda nimedhamiria kwako, naheshimu mapenzi kutoka kwako, nikuoe ndo ni mama, ni wendo wangu oya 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 navimba najiona mwamba kwenye mboni
Sawa. Sawa, DJ wimbo mzuri.
mayo.
Vijana wa Gabo wanakuja kula keki na ndio watakaokuwa wa mwisho. Baada ya hapo tutaelekea kwenye meza ya keki.
Nishajibia pia, nishamzimikia, hata mwenyewe anajua hata nitoa. Ai mama amenifanya nacho malaya, vichenji chenji situmie vibaya, nisende maskani kula kaya, wala nizoesha vibaya, ukiweza tawachia waloweza.
Mkimaliza mtasimama nyuma yake kwa ajili ya picha. Wewe.
Ai mama, unachonipa ongea penzi liwashe kabisa likole, ukipasua moyo wangu uko wewe, likamati misumari ligonge.
Sawa, DJ kamatia hapo, weka iendelea, alafu na wewe njoo ule.
DJ ai
Njoo mchukue mtoto. Ale keki na yeye, ale keki.
Msondo. Legeza uno kuja na mkongo. Biginya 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 msondo. Legeza uno kuja na mkongo. Oni tu.
Bwana nilikuwa kibonge, nimepungua mwili wangu kwa nyimbo mbili tu, nyimbo za Barnaba na ule mtoto. Kienda jogging mbio nikirudi mbio. Bwana nyinyi ndio familia yangu. Nawapenda sana na mnajua kama brother anatupenda. Sio kama basi kama tetele wacha. Tena ni kama mmango kachu. Salumu kwa niaba ya watu wote au onge nani hapa?
Filamu zetu ambazo zimebahatika kuingia Netflix zile za kwanza kwanza, sababu tunazo tatu kama sikosei, tatu nne. Mi niseme kitu kimoja tu kwamba tunakupenda brother, na una kawaida moja, unakuwa unaongea, yani unaongea maneno mengi, yani kwa mimi binafsi sijui wengine wenzetu hapa, lakini nakuwa nashindwa kujibu kwa maneno, yani inakuwa nadaiwa sana vitendo.
Okay, iko mbele suni tu inakuja. Anaweza yeye ndo akazimia kabisa vitu ambavyo mimi nitafanya. Kwa sababu mimi mbaya sana. Mimi si ndo story maker. Kwa naweza nika make story moja hivi akashangaa tu, yani yuko sehemu ambayo hata hajui kama Toronto sio Toronto, lakini no sweat mwisho wa siku. Lakini kikubwa katika yote, mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu
Siku yake ilikuwa well spent na nimefurahi kumuona amekuwa surprised, na najua kwenye hii hapa mimi nimeua. Hata akinifanyia mimi kwangu hii haizidi.
kubwa sana yenye upendo sana. Nawapenda sana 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 sana.